Tegemea kuona ngoma kutoka kwa msanii Rayvanny. Hii ni baada ya kupost kupitia mtandao wake wa Instagram kule Insta story akiwa pamoja na Lizer Classic lakini pia na producer S2kizzy wakiwa studio wakiandaa ngoma hiyo, na hatufahamu ni ngoma aina gani, lakini yeye ametuandikia pale kwenye Insta story yake kupitia video ambayo ameiweka pale na kusema kwamba goma linakuja. Nasemaje? Hili goma lisiporudiwa mara 20 kwa siku kwenye kila club na sehemu za starehe mniue. Alafu akawatag pale Lizer Classic pamoja na S2kizzy wakiwa studio wanaandaa ngoma hiyo ambayo Rayvanny anasema isiporudiwa mara 20 kwa siku kwenye kila club na sehemu za starehe basi tumuue. Hii inaweza ikawa ni ngoma kubwa sana kwa Rayvanny, though tushamwona anafanya ngoma kali sana na ngoma kubwa ambazo yuko nazo siku zote, lakini kwa hii ngoma ninaweza nikasema ameshatuambia hapa mashabiki zake kwamba tuisubiri kwa hamu. Hatujui ni siku gani ataenda kuiachia, lakini pia ukiangalia hawa watu ambao yuko nao studio, nikimzungumzia mtu mzima Lizer, nikimzungumzia na S2kizzy, basi wote hawa ni balaa sana kwenye kuandaa kazi ya msanii yoyote, kwa sababu S2kizzy ana hit song nyingi sana ambazo amezitengeneza, lakini pia kwenye ngoma ya Rayvanny kama Tetema aliweza kuhusika yeye na ngoma ilikuwa kubwa sana. Sasa kwa hii ngoma ambayo Rayvanny mwenyewe amesema tuisubiri kwa hamu maana itakuwa ni kubwa, hatujui ni ngoma ya design gani, lakini ndo ujio wa Rayvanny tena upya. So kwa sasa Rayvanny ana EP yake ambayo inaitwa Flowers number 3 na inafanya vizuri sana. Kuna ngoma nyingi pale, lakini ngoma zote kiukweli zinafanya vizuri, lakini kwa hii ngoma ambayo amesema atakuja kuiachia ni itakuwa ngoma kubwa sana. Sasa kila msanii kwa sasa tunafahamu anafanya vizuri, lakini kwa Rayvanny anaendelea kufanya vizuri na hii ngoma itakuja kumbadilishia upepo wake. Hii ngoma ambayo anaisema yeye isiporudiwa mara 20, pengine inaweza ikawa ni ya mapiano au bongo flava. Nini maoni yako hapo? Niandikie kwenye comment. Unategemea kuona ngoma ya aina gani kutoka kwa Rayvanny?